الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال تعالى: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرى. صدق الله العلي العظيم. Hapa ndipo tuliposikilia katika mapambano ambayo alitoka Nabii Musa kwa hamu nayo kwenda kumzengea Khudhur ambaye ni kiumbe si wa kawaida. Mwenyezi Mungu amemwamkua ni abdan min ibadina, ni mja katika waja wetu. Kwanza ana sifa hiyo, na nilieleza sifa ya ubudia ni sifa kubwa sana kukamilika. Kisha sifa ya pili alonayo mwalimu huyu, atainahu rahmatan min indina. Mbali na rehma za Mwenyezi Mungu nyingi zitanganya watu, yeye alikuwa ana rehma khasa kutoka kwa Mungu. Taban wale walionena Khudri ni mtumi wamefasiri rahma hapa kwa maana ya nini? Ya nubuwa. Yani atainahu min rahmatan min indina, yani atainahu nubuwatan min indina. Wale walodai kwamba ni mtume. Ama wale ambao walonena si mtume wamefasiri rahma hapa kwa maana ya rahma, amepoa rahma na yeye. Wa'allamnahu min ladunna ilma, baada ya kutanganywa na rehma ya Mungu hasa, rahma hii ikamfungulia mlango wa elimu ambao sio elimu ya kawaida. Ndio ile wanazuoni wanaiamkua al-ilmu alladunni. Na al-ilmu alladunni ni elimu ya kuyafahamu mambo kiundani, kwa sababu sisi katika kuelewa kwetu mambo twayaona dhahiran, kinde, sisi binadamu, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua nde na ndani. Lakini kuna baadhi ya wanadamu, baadhi katika baadhi ya mambo, si yote, huenda wakapoa ilmu ya nde na ndani. Na ilmu inayozungumzwa hapa ya Khudhr ni alipoa elimu ya kuyaweza kuyafahamu mambo ndani yake, sio kuhadaika na nde. Na ndipo mahala walipogongana na Nabii Allah Musa kama tutakavyokuona, kwa sababu Nabii Allah Musa ilikuwa katika matukio matatu yatakayokutokea: tukio la kuitoboa jahazi, tukio la kujenga ukuta, tukio la kuua kijana. Haya yote Nabii Allah Musa aliangalia kibinadamu, kinde. Hakuona sababu yoyote inaweza kumpa nafasi Khudri kufanya mambo kama yale. Na ndio akawa mkali, amwambia, mbona watobelea wenyewe jahazi yao? Au mbona wamuua kijana bila hatia? Sababu dhahir mimi naona sampuli hiyo. Ndio Khudri akamwambia, la, wewe umeona nde, mimi naona ndani, na sababu hiyo ndio Mungu akakueta kwangu. Mungu alipokuambia ndo kwangu usome, hakukwambia kuya kusoma ilmu dhahir, amekuwa kusoma ilmu al-batin, ilmu ya ndani. Kwa hivyo sasa sikiza nikwambie, huyu kijana wewe uliomuona hana hatia, hafai kuuawa, Huyu sifa zake ni hizi, lakini wewe huwezi kuziona kwa macho yako ya kawaida. Hii jahazi ulioona wewe haifai kutobolewa, lakini sampuli yake ni hini, ndio mimi nikaitoboa, lakini wewe huwezi kuyaona haya. Na hapa ndipo kuna kisa kimoja nitaka kuwatolea kitasaidia, cha Imam Ali alayhi salam. Safari moja Imam Ali alipokuwa ni khalifa, kulikwenda mabwana wawili wamekosana, watetea kitu, kama sikusahau nafikiri ni farasi namna ile. Kuna bwana amemjepea mwendani wake farasi, uko naye, wakenda kwa Imam Ali. Ule alipomwona naye amwambia, huyu ni farasi wangu. Toba na shaka katika mfano wa farasi, nasema inaweza kuwa ni farasi ama ni nguo imenitoka hii, lakini kiswa sina shaka nacho, na sipo nitakapo kwenye mfano. Walipokwenda, farasi anaye ule mwizi, ule mwenyewe amemuona naye, wamekwenda kwa Imam Ali. Imam Ali akenda, huyu ndo ameita mashtaka, akatabik kanuni za ukadhi. Kanuni za ukadhi za tuambie Kiislamu, ala almudda'i albayina wa ala almunkiri alyamin. Aliyeyeta mashtaka ndio atoe ushahidi, na anayekanusha ataapishwa yamini. Sasa yule anayedai farasi mwake na mwake kweli, akaambiwa jitetee, una shahidi? Sina. Utathibitisha iye, farasi huu ni wangu, sijui nini nini, akajitetea. Haitoshi, taka ushahidi, sababu katika mahakama mimi kama kadhi, Imam Ali amwambia mimi nahukumu kulingana na qawaid fiqhiyya. Akaambiwa yule utaapa yamini, na nitaapa yamini, akajitetea. Imam Ali akahukumu farasi wake yule. Ule bwana alipotoka kotini, ule ambaye ana farasi ukweli na amemkosa farasi kotini, na kadhi ni Imam Ali, akaanza zile lugha zetu kama za Kiswahili, Mungu mbo haki, si Mungu tanilipia fihi yao. Imam Ali akamwambia umirna, potoka akamsikia azungumza, akamwambia umirna an nahkuma ala dhawahir, tumeamrishwa kuhukumu kwa dhahiri inapotudhirikia. Kulingana na dhahir, wewe umeeta mashtaka, toa mashahidi. Huna mashahidi. Huyu ni ape yamini kwanza, dalili zote za fiqihi anazo yeye, anayamini ikiwa haukutolewa ushahidi. Ana qaidatul yadi. Qaidatul yadi ni hivi, riwaya tuambia alyadu amaratun ala almulkiya, mkono ni dalili ya kumiliki. Sasa yao hiki kitabu kiko mkononi mwangu, tukenda tukishtakiana, ule aliyoweka mkono wake kwenye kitu kwanza hukumiwa ni chake, asli ni chake yeye. Yule ambaye adai ni chake na hakiko kwenye mikono yake ndio atakafanya nini? Athibitishe. Ni qaida maarufa, sema alyadu amaratun ala almulkiya, mkono ni dalili ya kumiliki. Kwa hivyo dalili zote ziko kwa upande huo, kwamba sasa ikiwa wewe utashtakia Mungu utanini, ulikuwa ujitetee kotini, ukomboe haki yako, akhira tayua wewe. Ikiwa yeye alinena urongo, alifanya nini, huko ni hukumu ya Mungu. Sasa Imam Ali alihukumu kwa dhahir, na ayua kwamba farasi ule si wake ule bwana, lakini mwenyewe anena umirna an nahkuma ala dhawahir, tumeamrishwa tuhukumu kulingana na dhahir na dalili zinapothibitisha. Sasa Nabii Allah Musa pia alikuwa anataka kuzipeka kesi sampuli hini. Khudri akawala azipeka kesi kwa ilmu ladunni, alilmu batini, na ndipo akamwambia Mwenyezi Mungu fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kwa hivyo ilmu ile ilikuwa si ilmu ya dhahir, ni elimu ya ladunni. Na nafikiri tukifahamiana hapa mimi na nyinyi, kwa sababu najua kuna maswali mingi mwisho. Kwa hivyo msikariri makosa ya Nabii Allah Musa, yani musitake kuyasoma matukio haya tutakao kuyaeleza kwa kupitia zipimo za kifikihi.
Kama walivyofanya baadhi ya mufasirina, sababu fiqihi yote sharia ya Kiislamu imejengwa juu ya dalili, imejengwa juu ya dhahir. Kwa hivyo mufti, qadhi, marja, nani ameambiwa ahukumu kulingana na nini? Na dhahir. Ama kwenda deep kutaka kumsoma mtu, wape kiswa cha pili walikuwa waonyesha hata maimamu walikuwa wahukumu. Imam Ali siku atauawa alfajiri, ule Abdurrahman bin Muljam alikuya kwenye mui wa Kufa akiwa ashautengeza upanga wake, akaingia msikitini kulala ili alfajiri apate kumuua Imam Ali. Ni mgeni kwenye ule mui. Imam Ali alipomtokea maneno akamdirika amelala kwa kuama, yani amelala kwa matumbo yake. Imam Ali akamgonga, akamwamsha, akamwambia usilale usingizi hunu ni naumatu shaitani, makruhu kulala kwa matumbo. Akamwambia zunguka, kisha akanena hadha alkhabithu sayaktuluni, huyu khabithi ndio atakayekuniua. Baadhi ya masahaba zake akamwambia basi si umpatiliza, akamwambia wa kaifa ahkumu alayhi kabla an yartakiba dhamb, vipi nitamhukumu kabla hajafanya madhambi? Sababu ni ile ile umirna an nahkuma ala dhawahir, atafanya. Kwa hivyo lau kwa ilmu lghaib mtu ameyua ama mtume ameyua kwamba fulani baada ya siku 10 mathalan, waliyadhu billah, atazini, hawezi kumpiga mbati yeo kwamba amemsimamishia mahakama mpiga mbati, jamaa akimuuliza ni nini, asema huyu kuna hakika atazini baada ya siku 10. La, hiyo ni ilmu laduni. Sasa wewe waitumia katika sharia. Sasa Nabii Allah Musa, natoa mifano kufafanua. Nabii Allah Musa ataka kuhukumu mambo kidhahir na kifikihi. Khudhri ayapekesha mambo kwa ilmu laduni. Hapa ndipo walipokosana. Qala lahu Musa, Musa alipompata ni huyu, akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, aomba ruhusa, je, nikufuate ili upate kunifundisha mimi miongoni, si yote tena, baadhi ya yale uliyofundishwa wewe. Yeye Khudhri pia amefundishwa baadhi, hakufundishwa yote. Na Nabii Allah Musa amuomba Khudhri baadhi ya alonayo Khudhri, na Khudhri ana baadhi amepewa na Mungu. Kwa hivyo ni baadhul baadh. Hapa tupata mafundisho makubwa pia katika elimu. Sheikh Tusi katika wanazuoni wetu wakubwa, ambaye ndio muassis wa Hauzatun Najaf al-Ashraf, ndio alioiassis hauza ya Najaf Iraq, ambao leo ndio mahala waliotoka wanazuoni wakubwa wakubwa katika tarikh, kipindi cha karibu miaka 1000 kutoka iasisiwe sasa. Wengine wanena ni Sheikh Tusi, wengine Muhaqiq Tusi, wengine pia maneno haya wanena ni Ibn Sina pia amenena. Anena a'taitu al-ilma kulli fa'atani ba'dha. Au wengine wanena a'ti al-ilma kullak yu'tika ba'dha, ipe elimu maisha yako yote itakupa baadhi. Itakupa nini? Baadhi. Ukiipa elimu wakati wako wote, basi elimu itakuambulia sehemu ikupe hiyo, ikiwa umeipa wakati wako wote. Ama ikiwa umeipa baadhi ya wakati wako, basi tarajia baadhi ya baadhi. Hii ndivyo kaida ya elimu. Angalia Nabii Allah Musa amwambia nataka nikufuate, na pindi nikikufuata, angalia kumfuata kwenyewe, hatutozungumza stori zozote, la, wakati wote. Hal attabi'uka ala, angalia ittiba' mabniyun ala an tuallimani, iwe kipindi chote nitakachokukufuata wewe hatoshughulika na jambo lengine, wakati wote ni ala an tuallimani, unifundishe mimi wakati wote ono.
Lakini unifundishe nini? Mimma ulimta rushda, baadhi ya yale uliofundishwa wewe. Mimi nitakupa wakati wote uno, lakini wewe unipe baadhi. Na hii ni kukuonesha kwamba ilmu si kitu kidogo, narudi pale pale, si kitu kama kazi kwamba utatenga saa moja au masaa mawili kwa siku neno utaipa elimu kisha ukitarajia kufika mahali pakubwa. La, soma tarikhi za wanazuoni, na ni muhimu sana katika umri wetu wa elimu kama wanafunzi sisi, ni muhimu sana kusoma tarikhi za wanazuoni, mahali ambapo hatujishughulishi kabisa sisi kusoma biography ya wanazuoni. Utapata mafundisho mingi na utaweza kuthibitisha urongo wa mengi tunayoyaamini sasa hivi. Mimi mara nyingi huyanena maneno haya. Kwanza utawaona wanazuoni walivyotumia umri wao. Kwa mfano Said al-Khoei. Said al-Khoei leo ataika ulimwenguni. Umri aliyoutumia kusoma ni miaka 40. Umri aliotumia kusoma mpaka kufika pale leo akawa ataamkuliwa ndio kilele wakati wake katika madhhab ya Ahlul Bait, madhhab ya Kishia, ndio mwanachuoni alikuwa amefika kwenye daraja ya kwanza, wanasema ni a'lam kushinda watu wote. Amesoma miaka 40 kutoka na umri wa miaka 16 mpaka 50 na kitu, yuko katika kusoma, yuko Iraki. Saidul Khuyi huyo hakuzaliwa Iraki wala si Muiraki, atoka sehemu za Fursi, amegura hijra ila al-ilm. Baadhi ya mwarikhina wanena nafikiri hakurudi tena kutoka, alitoka hakurudi tena kwao, hakukumbuka baraza, hakukumbuka mkunguni, hakukumbuka marafiki, hakukumbuka chochote, kwa sababu target alikuwa ashaweka nini? Ni ilmu na kiwango cha juu. Ukisoma utaweza kuona wanazuoni hufika kwa miaka mingapi? 5, 6, 10, 20. Vile vile ukisoma maisha ya wanazuoni utaweza kugundua shida, umaskini. Asilimia karibu 95 ya kila wanazuoni wote waliokuwa wanazuoni, asilimia 95 wametoka katika afqarun nas. Asilimia 95 ni wanazuoni wachache waliokuwa wamezaliwa kwenye familia zenye uwezo na utajiri, bali wametoka kwenye afqar nyumba yani. Sasa yao tu wasikia watu nena Said Hassan Nasrullah. Said Hassan Nasrullah atoka kwenye nyumba maskini Libnani, hakuna maskini kama wao. Kwa kiasi wanena wanazuoni waliokuweko Najaf, kipindi alichokwenda Najaf kusoma aliingia utukuze kibegi kama hiki, ndio kila kitu. Hayui atokapo, hayui endapo, hayui future, hayui nini, hayui taoa wapi wala tajenga wapi wala nini. Yule ule unaomuona leo ni zaim kiasi ulimwengu mzima wamtambua. Wasema atoka katika afqaru baitin fi Lubnan, nyumba maskini bila ya baba. Wengi namna hiyo utawapata, ambao sisi leo utasikia lugha tunazonena, wakati hatuna uwezo, lau kwa tuna pesa tungesoma. Nani aliofika kwa pesa? Hakuna, ni wachache, ni wachache sana ukiwafuatilia. Yataka nini? Kuelewa mambo kama haya. Kwa hivyo, ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Nabii Allah Musa yuwatufundisha kwamba mimi nitatoa wakati wangu wote nikupe, mwalimu wangu amwambia Khudri, na wakati wote tuutumie kwa kusoma, lakini nina hakika nitapata baadhi ya kile ulichonacho wewe. Mimma ulimta Rushda kwanza. Pili, Nabii Allah Musa amuhakikishia Khudhri kwamba mimi niko tayari kukupa wakati wangu wote unipe baadhi. Pili, na kuhakikishia kwamba hiko utakachokunipa, la uridu alilma li ajli alilm wa inma uridu alilma li ajli alamal. Sitaki elimu kwa ajili ya elimu, nataka elimu kwa ajili ya kutenda. Sio tu na mimi nihesabiwe katika wayu wao, sio tu na mimi kichwa changu kiae mambo tele, la, nataka nipate baadhi ya mimma ulimta, lakini ambacho kitakuwa ni nini? Ni rushda, kitakuwa ni mwongozo wa kimatendo katika maisha yangu. Na hii ni kutuonesha msingi wa pili kwamba sisi hususan katika elimu ya dini ni tusomeni kwa ajili ya kuyatekeleza yale tunayoyasoma. Si kusoma kwa ajili ya kuyua, wala si kusoma kwa ajili ya kufundisha watu. Hiyo ni daraja ya pili. Mtanisamehe sana, pengine watu walikuwa wataona mimi nimezungumza vitu sivyo. Mara nyingi sisi tukaenda kusoma kwenye madrasa au kwenye hauzat, huenda kijijini kwetu hakuna mwalimu, na mimi ngaa nipate kurudi nifanye nini? Nifundishe watu. La, naenda kusoma kwanza nibadilishe nafsi yangu. Faqidu shay'i la yu'tihi, Sheikh. Asokuwa na kitu hawezi kutoa. Ikiwa elimu iloingia mwe kwa mwe kwenye kichwa chako haikuweza kubadilisha nafsi yako, itambadilisha mwingine? Nani atabadilika kwa elimu ikiwa wewe mwenyewe ulioibeba elimu ile haikuweta mabadiliko yoyote katika maisha yako? Siku ulioingia madrasa mpaka siku ulipotoka umesoma miaka 5, 6, 7, 8, 10, wewe mwenyewe ukiangalia hakuna tofauti yoyote iliyopatikana, isipokuwa tu ni kujua kunena Kiarabu, ni kujua kuribu, wajua faili na mafuulu, wajua kinaya na majazi na nini, na mashairi mingi umehifadhi kwenye kichwa. Lakini tukikuweka kwenye mizani, kama personality yako imebadilika vipi, wafikiri vipi tofauti na ulivyokuwa, watenda vipi matendo yako tofauti ulivyokuwa, hakuna. Sasa tumetukua lengo la kwanza tumelifanya ni la mwisho, la mwisho ndio tumelifanya la kwanza. Kwa la kwanza twasoma kwa ajili ya kwenda kufanya dawa, twasoma kwa ajili ya kwenda kusomesha, twasoma kwa ajili ya kupata kazi. Siyapingi haya mimi, nataka tufahamiane, lakini katika kuyapanga katika malengo, kwanza yataka iwe nini? Tazkiyatun nafs, wa yuallimuhumul kitaba wa yuzakkihim, mando wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Stage ya kwanza mimi naenda kusoma kwa ajili ya kujijenga mimi mwenyewe, kwanza niwe ni mwanadamu, niwe pate rushdi, niwe nitakuwa ni mfano wa mabadiliko, kisha ndio uweze kuathiri. Kwa sababu ndugu zangu, utekelezaji wa dini uko na ziwango. Katika kuitekeleza dini uko na ziwango. Swala hii moya yaweza kuwa na ziwango karibu 10. Kuna swala ya aliyosoma, kuna swala ya ambaye hakusoma. Hizi ni swala tofauti. Sineni ni tofauti kwa thawabu, la, kabla ya hapo ni tofauti katika kuziona. Wewe sasa hiau ukiwa watarajia katika nchi watu wa kwanza watunge nidhamu ni kina nani kwa hali ya juu? Ni wale wenye serikali, ni polisi. Hawa ndio watakawaitunge nidhamu hali ya juu, kwa sababu wao waijua uzuri, kisha raia wa daraja nyingine.
Na katika dini watu wa kwanza wanaotarajiwa kuitekeleza dini kisawa sawa ni wale wanaoisoma dini. Hatuwezi sisi kutarajia dini kwa hamali, kuiona picha yake sawa na kamili, wala kwa fundi wala kwa sarumala. Sisi tutarajia wakati tukimuona ule anayesoma dini kwake ndio tuione ile safi, sura sahihi na safi ya dini inavyotekelezwa. Hivi ndivyo itaweza kutupatia sisi rushda. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Amjibu sasa Khudri, Nabii Allah Musa ataka idhni, ataka ruhusa kusoma. Amwambia mimi sijakukataa wala siwezi kukunyima elimu, lakini kuna tatizo, hutoweza kusubiri kwangu mimi. Haya pia ni madarasa. Ilmu yataka sabr. Mahala ambapo hakuna subira hakuna elimu, sababu ilmu ni kitu kigumu, ni kitu cha mapambano, ni kitu cha taka muda mrefu, ni kitu cha taka tadhhiya, ni kitu mara nyingi hujui wendapo, hususan katika ulimwengu wetu. Ingawa ni mambo ambayo twaweza tusiyaunge mkono, lakini ndivyo yalivyo, na uamuzi wa kuyabadili yako uko juu la uwezo wetu. Lakini katika tatizo kubwa leo linaomkabili mtu anayesoma dini, takasubiri katika kujua mustakbal, atafanya nini akimaliza kusoma, atakwenda wapi, ataishi vipi? Hapa ndipo mahala pagumu, na hapa ndipo mahala huwafanya vingi wakakimbia. Hakuna mahala papendezapo kama uongozi wa dini. Ni mahali watu lao waweza kupafikia wangetumia senti zaidi kuliko za ubunge. Ule ukweli wa mambo. Cheo cha kidini, cheo cha mwanachuoni wa kidini, heshima kilichonacho cheo kama hiki, nafasi inayokuwa nayo katika jamii, ni mahala ambapo papendeza ukipaona baada ya mtu ashafika. Kila mmoja utaona huvutiwa yani. Angalia wale waliofika wingi, utakuta kila mtu yani, na ni matamanio musharaa haya, hayana haramu. Utakuta kila mtu atamani lao mimi nitakuwa kama fulani. Ni mahala paraha ukipaona wewe ulioko nje, lakini utakuta jumla ya kwamba ni mahala papendeza, ni mahala pazuri. Mara nyingi mtu akitauzwa baina ya hili na hili la dini atakwambia sitaki, labda akose budi. Mpate mtu ambaye amefana kwenye maisha yake, hajakosa mwelekeo katika maisha yake, hajakosa mwenye kumlipia karo sekondari, hajakosa mwenye kumpeleka university kusoma. Mwambie kata ndo some dini uwe shekhe. Mwambie bana, mimi hoko sikutaki. Kwa nini hakutaki? Kwa sababu pagumu, pataka subra kiasi cha juu sana, na kuna zikwazo zingi. Sababu leo wewe waweza ukasoma mpaka ukawa profesa, ukawa nani, ukawa huzolewa kwa zibamba ba huvuta bangi, hakuna tatizo, wala zile nyendo zako hazikuathiri chochote katika personality yako. Hutopokonywa cheo chako wala hutofukuzwa university kusomesha wala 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 wala.
Aweza kuwa ni mlevi, utoa wake za watu, utoa nini, yote hayakuathiri. Kwa hivyo kwanza kuna uhuru wa mtu kutasarrafu vile anavyotaka na bila ya kuweko katika derbini ya jamii. Aweza kuvaa atakavyo, aweza kuketi atakapo, aweza kula atakacho, aweza kwenda atakapo. Awe hata ni mtu mkubwa kiasi gani, ameamua endo za kibichi, atashuka endo za kibichi. Ameamua yeye enda maskani fulani kuketi, ameamua ataketi. Lakini anapokuja kuwa shekhe sasa huwa haamui yeye tena maisha yake. Maisha yake ya kibinafsi hana uamuzi nayo. Akitaka kuoa ni lazima afikirie ataoa mke gani ambao atakubalika na jamii na haitomharibia cheo chake cha ushekhe. Akitaka kuvaa atavaa vipi haitomuathiri kwenye ushekhe wake. Mpaka kutembea barabarani, mpaka atakapokuketi, mpaka atakapokwenda kufanya lolote huko katika darbini. Na mara utasikia namna gani ustadhi yo? Mbona kuvaa kofia yo? Mara nyingine inaweza kukuathiri. Sababu hata sharia imekwambia lazima utunge urfu. Umeona ugumu wake. Kisha mbali na kwamba hakuna atakayekujua wewe hula vipi. Wala wewe huishi vipi. Kisha isitoshe, sitaki munifahamu muvundike moyo na nikuzielewa zile challenge namna zilivyo. Kisha baada ya kwamba zikwazo zingi, ukataka kufanya biashara zaidi ya ushekhe wako ntabu kutafuta riziki. Mathalan tuzayao ukaketi bana, mishahara ni hini ni midogo, pengine hakuna mpango, mpeni la Hamisi shilingi, ukaamua hata mfungue kibanda na mimi niuzanye papa kitoka toka saa 8 hapa madrasa tazini. Utasikia sasa namna gani shekhe? Sheikh, mbona umekuuzanya papa wewe? Mbona umekuuzanya kuni wewe? Mbona umekuuzanya duka? Manake na tundu ya riziki utakao kuifungua ya halali watakao kuzibiwa. Hakuna. Kisha bado na mwenye tatizo hatakwenda kwa tajiri, atakuja kwa nani? Kwa shekhe. Shekhe huyu ambaye amezokamuliwa na amezibiwa, na kila mwenye tatizo lake hendi kwa tajiri. Akiona shekhe, bwana mimi siyapata mpango, mimi kijana changu sianunulia juzu, mimi kijana changu siyapata mswahafu, mimi yeo na matatizo, mimi mtu akupeka mtu hospitali nitaka mchango, mimi we, ukiangalia sasa zimefunguka ndia za kutoka sasa. Huku za kuingia hufungika, huku zimefunguka za nini? Za kutoka. Haya ni mambo ataka watu wafikirie sana. Wa ila chombo hiki tutakikosa. Nakumbuka kitambo, sijui kama kaseti hii iko pale library, Sheikh Abdullahi ana kaseti amezungumza karibu miaka 10 na nyuma. Shekhe katika jamii za Kiswahili alivyofungiwa milango ya riziki. Anazo kwa urefu. Manake alisema kwamba shekhe mahali alipokuwa akifaidika ni kusoma Albadiri, ni kusoma Khitima, ni kusoma yao, na hizi pia baada ya kuwa mbida nazo yamemalizika kabisa. Mtu alikuwa mwalimu pengine kwa siku alikuwa akitegemea ni zitu zitatu. Ilikuwa akitegemea ni peni la Hamisi, ni kazi anazowafanyisha wanafunzi wake, kama ni kushona majambi, ni kutia kalafati, ni kutia zito. Hizi ni zitu zuo zote zamani zilikuwa zikifanywa kazi vijana, na pato lake likaenda kwa shekhe. Peni la Hamisi limekwisha, kwa sababu watu wafahamu dini ni bure, hawataki kulipa, hawataki kulipa fees kabisa kwenye madarasa. Pili, tumeendelea, kijana hafai kusumbuliwa. Leo mzazi akiamani ameangatishwa zido za mai itakuwa mfujo. Mzazi akia leo kijana chake amepewa kazi chuoni kufanya itakuwa mfujo, wampotezea wakati wake, kijana ataka kusomeshwa, ataka kadhaa.
Imekwisha hayo. Tatu ni khitima na mayasini na halbadiri na nini hizi. Kwa mwalimu pia akipata zimekuwa mbidaa na pia zimeepukwa, maanake si wale walionena ni bid'a, tuna hata wale waziaminio yao utatamani upite mahala usikie kusoma khitima. Sasa shekhe huyu umempangia vipi aishi? Kwa hivyo masala ya ilmu kimsingi yataka subra, na kuna mambo yataka kusahihishwa, jamii ielewe na iunde pesa za kumfanya mtu huyo aishi, ndio watu waje. Wa ila itakuwa tu hakuna soma udini, hakuna kadhaa. Lakini mtu yoyote leo ukamwendea ukamwambia nipa mwano nimsomeshe dini, hawezi kukubali. Atakwambia hata mwanangu ende zake sekandi au ende wapi, kwa sababu ajua huku ni mstari utamtia kwenye matatizo, na hii ni hatari, na ni watu lazima waundwe. Pili, Nabii Allah Musa subra hii alikuwa unayo toka alipotoka kwenda kusoma elimu, na alikuwa tayari. Kwa hivyo subra alikuwa unayo. Kwa nini aambiwa hatosubiri mtu kama Nabii Allah Musa? Haya ni mimi na wewe pengine. La, subra anayozungumziwa Nabii Allah Musa, mwambia innaka lan tastati'a ma'iya, wewe Nabii Musa hutoweza kwangu mimi kusubiri. Ni subra khasa. Hakumwambia innaka lan tastati'a sabra, amwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe Nabii Musa hutoweza kusubiri kwangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi huenda na ilmu laduni, wewe utataka kuyahukumu mambo kidhahir, tutagongana, hatutoweza kuelewana. Nabii Allah Musa akarudi akamwambia la, kabla ya Nabii Allah Musa huyu akaja akaifasiri kwa nini hutoweza subra, akamwambia wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, vipi utaweza kusubiri kwa mambo ambayo huyaelewi, hukuyazunguka, hukupoa elimu hii nilionayo mimi? Tashindwa. Wewe yo tukuwa mwanafundi, fundishe kuunda kitanda, wete mbao, misumeno na nini, utamwambia tukua huo bao, atakwambia ni sawa. Kaupige randa ni sawa, upasue ni sawa, utegeji ni sawa. No, yani uko katika kanuni za nini, za uundaji huyatoka. Sasa kusubiri kwake ni kwa msumeno utamshinda kusukuma. Subira hii Nabii Allah Musa nayo. Lakini Nabii Allah Musa atakapokuambiwa ete karatasi tuunde kitanda, ataona haya mambo sio, sababu yeye ayua zitanda haziundwi kwa karatasi. Atakapokuambiwa hala kete hapo tusome dua kiungane hichi kitanda, atamwambia la, haziundwi namna hii, ni zitanda ni tukua nyundo na misumari tupijilie bana. Hapa ndipo mahala watakapokugongana. Ndio akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Mambo huna experience nayo wewe, huna khibra nayo. Lakini Nabii Allah Musa kwa kuonesha adabu yake na pupa alilonalo la kutaka kupata elimu, akamwambia qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, wala nakuahidi utanipata mimi, satajiduni, utanipata mimi katika safari yangu na wewe kusoma kwangu kwako, sabiran, nitasubiri, wala a'si laka amra, na nakuahidi sitoasi amri yako yoyote, sitoasi amri yako yoyote. Naambia tutwende vipi? Naambia mapema, nipa polisi ya mafundisho haya, taifuata. Ambia basi amri yangu ni hiyo. Qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra.
Kwa hivyo ukiwa umeamua utasubiri, utanifuata, nataka unifuate kwa msingi mmoja. Usiniulize lolote, yaangalie tu. Ukaniona mmetunda mbingu mmezieta tiati, yaangalie tu. Wewe twende tu, nyamaa tu, elimu yako nyamaa ufuate, mpaka nitakapo mimi mwenyewe kukukumbusha moya baada ya moya na kukufasiria. Wakumbuka siku fulani, siku ya kwanza tulipotoka nimefanya kitu fulani, nilifanya kadhaa kwa sababu kadhaa. Siku ya pili wakumbuka nilifanya kitu fulani, nilifanya kadhaa kwa sababu kadhaa. Lakini iwe ni mimi mwenyewe nimetukua hatua ya kukuelezea, sio wewe uniulize kwa nini umefanya hili, mbona umefanya kadhaa, kwa nini usifanye kadhaa. Hakuna ruhusa ya maswali hayo. Mami qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay, siniulize kitu chochote, hatta uhditha laka minhu dhikra, paka mimi nikuzungumzie tena kwa ndia ya kukukumbusha. Ni kwamba yamepitiwa na muda mrefu, kukukumbusha mambo yaliyotokea nikuelezee. Sawa sawa, wakakubaliana. Kwa hivyo madrasa yaanza, mwalimu na mwanafunzi, na sharia ya elimu ni hiyo, hakuna kuuliza swali. Taban kuna nukta hapa fupi kabla sijaenda mbele ya insha Allah. Mara nyingi utaipata kwa mitume hii, satajiduni insha Allah. Manake mapema Nabii Allah Musa amwambia tasubiri kwa kadri ya uwezo wangu na kwa kadri atakavyokunisaidia Mungu kusubiri. Zikinishinda zitakuwa sasa hapo zimetoka kwenye uwezo wangu. Na maneno haya haya utayapata kwa Nabii Allah Ismaili wakati babake alipomwambia nimeota hukutinda, fandhur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, tanipata mimi insha Allah ni katika wenye kusubiri. Kwa hivyo safari ikaanza, na safari yenyewe yaonesha ilikuwa elimu au madrasa yenyewe ilikuwa madrasa ya kutembea, si madrasa ya kutulia. Ni kufuatana wende tena, kama kutaendewa ni hapa mpaka mwisho wa ulimwengu, ni kuendewa tu. Kwa hivyo fantalaqa, wakaanza safari yao wakaondoka. Yaonesha sasa kijana ameatwa, sababu watu walikuwa wangapi? Watatu. Ilikuwa ni Nabii Allah Musa na Fatahu, sio? Tunanena aliitwa Yushu bin Nun. Wakaja wakapambana na Khudri, lakini wakipambana na Khudri tumemwona Yushu amekuwa hazungumzwi tena, na dhamiri inaozungumzwa sasa ya watu wangapi? Wawili. Haikunena fantalaqu, alikuwa mvingi, ingelikuwa naye umo. Mufassirina watuambia Yushu bin Nuni hakushirikishwa kwenye safari hii na hakuingia madrasa hii yeye. Kwa hivyo yeye baada ya kukutana aliwaambia wewe rudi zako. Haya sasa ni ya Nabii Allah Musa na nani na Khudhur. Fantalaqa, wakaondoka katika safari yao, wakenda mpaka wakasikilia mahala kuna bahari, wataka kuvuka. Lazima safari yao ikamilishwe kwa chombo. Wakapata jahazi, wakaomba lift kwa lugha za yeo, wakapoa lift, enda wapi? Enda ukiwa yu hatuende mathalan. Wakatiwa na wao kwenye jahazi. Hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, wakapanda Khudri akaitoboa ile safina. Kharq ni kupasua, kama nguo ukashika ukairarua ni kharq, ama kutoboa kitu, itoboa ile jahazi. Nabii Allah Musa akiangalia mambo gani haya uyafanyayo, pale pale akamtoka akamwambia, qala akharaqtaha litughriqa ahlaha, umepanga kutuangamiza wewe, tuko katikati ya mai na huitoboa na nini na jahazi, yani umetoa na kihasho, mambo gani haya? Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha, yani wewe waitoboa hii jahazi, lengo lako nkutuzamisha, lakini ahlaha wao pia wamo ndani. Laqad jita shay'an imra, fanya yambo wewe ovu sana, mambo makubwa Sheikh.
Sisi kwanza tumeomba lifti, wenye jahazi wametupa, ni fadhila wametutendea. Umerudi umewatobolea jahazi yao. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kwanza. Pili, kisha umekosa mahala pa kuitoboa mpaka tuko katikati ya bahari na sisi tuko ndani, sikojenga tukashuka, wataka kutuangamiza kutufisha. Nabii Allah Khidr akamzungukia akamwambia, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia mimi kwamba wewe huwezi kusubiri kwangu mimi. Nabii Allah Musa akakumbuka akamwambia, qala la tu'akhidhni bima nasitu, usinipatilize wewe, nimesahau yani, kwa haya ndio sahau. Wala turhiqni min amri usra, wala usinikalifishe, nisahidishia kidogo, niko mando mando, sharia naweza kuruka, samehe mara ya kwanza, mara ya pili, sio hata wanafunzi ukombe yao, lakini kosa la kwanza ustadhi hili ha. Ndio hili Nabii Allah Musa amwambia, wala turhiqni min amri usra, wala usinikezi kwazo sana namna hii yao, utanifukuza maana siku ya pili ndani ya madrasa hii. Nabii Khidr akamwambia sawa, twende. Fantalaqa, wakaenda na safari yao, hata idha laqiya ghulaman faqatalaha, wendao mara Nabii Allah Musa wampishana na kijana mdogo, kamuua ule, piga panga kamuua ule kijana. Ule Khidr akamuua ule kijana. Nabii Allah Musa zikamngura, hawezi kuvumilia. Pale pale akamwambia, qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra, wayuwa nafsi kwa makosa mawili tena. Kwanza ni nafsan zakia, yani hajabalighi huyu, hata hana madhambi. Ndio maana nafsi safi, sio jamaa ukwambia kijana mtoto malaika. Wayua nafsan zakiyatan kwanza. Pili, hata kama ni ndogo haijafanya kosa. Pengine utaniambia hapo kwa zakia amemuua mtu naye auawe, hakufanya kosa lolote, umeipiga mpanga umemuua bana. Laqad ji'ta shay'an nukra, sasa wewe umeita munkari mkubwa. Sasa kule alimwambia laqad ji'ta shay'an imra, umeita jambo kubwa. Si hakulisifu ni munkar, lakini mambo makubwa. Huko amwambia laqad ji'ta shay'an nukra, umeita jambo la munkar kubwa sana wewe. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia mimi wewe huwezi kusubiri. Ewe Nabii Allah Musa akamwambia mmekumbuka. Qala nisamehe mara hii, lakini nakuahidi kama jamaa hapa ukwambia ustadhi, mara hii ni kosa la pili, la tatu, hata kabla huyo nifukuza ataondoka mwenyewe, sio la mwisho. Sasa chance ya mwisho hii. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Sasa nikifanya tena kosa hili mara ya tatu, usifuatane tena na mimi, na wewe umeze kunikata udhuru, sina ndia ya kutetea, kwa sababu nimefanya mara ya kwanza umenisamehe, nimefanya mara ya pili umenisamehe, ya tatu sasa ni jamaa mwambia sio kufunga zirago, sio ufunge zirago wende sasa. Yoyo fala tusahibni faqad balaghta min ladunni udhra. Fantalaqa Khidr akamsamehe akamwambia twende. Hata idha ataya ahla qarya, wakaingia kwenye kijiji ndai washishie. Istat'ama ahlaha, wakaomba chakula, hawana senti hawana chochote, jamaa tupenda sisi tule. Fa abau an yudhayifuhuma, wakamwambia hakuna, huku kiingia kila mmoja ule jasho lake, hakutolewi kitu chochote huko. Wakawaiziwa chakula, wakaziwia na ndaa. Katika kutoka kwenye ule mui wakadirika kuta kubwa limevundika. Khidri akamwambia Nabii Allah Musa, ndo tujenge ukuta. Nabii Allah Musa akiangalia, sitauliza kitu, wata nijenge. Kajengwa, ukajengwa ukuta, yuridu an yanqadha, yani ukuta hurewarewa umohuanguka. Fa aqamahu Nabii Allah Musa ubao mshishie na akiangalia jamaa huku amemziwilia kumpa chakula, akampa rai sasa, hakumuuliza, akampa kwa ndia nasaha, mwambia waona iye lao hatutukui ujira wa kujenga, angalau tukapata kushikiza tumbo cha taabani na kujenga ukuta nzima, unusiuli tuko siku ngapi? Akamwambia kala, angalia aitoa kama rai sasa. Yule ustadhi waona iye hii kanuni ya kuswali tuiondoshe yani. Kala, sababu wewe watupalewe ndio utafukuziwa madrasa. Qala law shi'ta latakhadta alayhi ajra, kwani usitukue nini ujira?
Hapa Khidr akamwambia qala hadha firaqu baini wa baini. Sasa kila mmoja anafunge zirago, wasaunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, na nitakufasiria sasa moya baada ya moya kabla huenda zako. Bas nikuelezee kwa nini nilifanya yale, kisha nikuage umetosheka nayo matatu. Lau ulisubiri ungepata mingi kushinda hayo matatu. Haya inshallah tutazungumza wiki itakayokuja. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.